Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kikosi cha mabingwa wa nchi Simba Sports Club leo kimeondoka asubuhi katika viunga vya jiji la Dar es Salaam na kuelekea pale nchini Msumbiji, ambapo wikendi hii watakuwa na mchezo mgumu kabisa wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya UD Songo utakaopigwa pale nchini Msumbiji. Simba ambayo wanashiriki mchezo huu wa awali mara baada ya ratiba ya CAF Champions League kubadilishwa na kuwataka mabingwa hao wa nchi kuanza hatua ya awali, itakabiliana na UD Songo ambayo inatokea pale nchini Msumbiji katika mchezo huo wa kufuzu kutafuta tiketi ya kufuzu katika hatua ya makundi ya CAF Champions League mwaka huu. Simba ambayo imemaliza le tamasha kubwa la Simba Day hapo juzi na jana walikuwa wakijifua vizuri kabisa kuelekea michezo hii ya CAF Champions League, kwa sababu ratiba inawataka Simba kuanza kucheza michuano hii kabla hata ya kuanza kwa ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo basi, kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems ana budi ya kuandaa kikosi chake ili kuweza kukabiliana na michezo hii ya klabu bingwa Afrika hatua ya awali kabla ya kuingia katika ligi kuu soka Tanzania bara. Akizungumza, Aussems alisema kuwa hana budi ya kutengeneza kikosi kwa ajili ya kucheza michezo hii miwili ya awali ili kuweza kukata tiketi ya kufuzu mchezo unaofuata, hatimaye kutimiza lengo lake la kuingia hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe kuwa Simba msimu uliopita iliweza kufika hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika na CAF imewapa takriban bonus ya dola 600,000 ambazo Simba itakuwa imepata kwa kufikia hatua ya robo fainali ambayo imefanyika msimu uliopita. Tukiachana na hilo, Simba itawakosa nyota wake wanne kuelekea mchezo dhidi ya UD Songo ambao ni kipa Aishi Salum Manula ambaye alipata injury kunako majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilipokuwa ikijiandaa dhidi ya mchezo dhidi ya Kenya. Mwingineyo ni Haruna Shamte the Terminator ambaye jina lake bado halijakuwa submitted ama kutumwa kwenye listi ya wachezaji wa Simba katika shirikisho la soka barani Afrika CAF. Mwingine ni forward huyu wa Brazil Henrique da Silva ambaye anasumbuliwa na henka, maumivu ya henka ambayo aliyapata akiwa kwenye mazoezi. Da Silva ambaye hata siku ya Simba Day hakushiriki mchezo huo bado anasumbuliwa na maumivu hayo. Wa mwisho ni Ibrahim Ajib Migomba ambaye naye tunamuona kwenye mchezo dhidi ya UD Songo hataweza kushiriki kutokana na changamoto mbalimbali ambazo amekutana nazo hapo kwenye kambi ya timu ya taifa. Tuitakie kila laheri Simba Sports Club. Kwingineko, aliyekuwa beki wa Yanga Abdalla Shaibu Ninja kutokea pale Zanzibar hatimaye ameweza kujiunga na LA Galaxy ya pale nchini Marekani inayoshiriki Major League Soccer ikiwa na mchezaji nyota kabisa kutokea pale Sweden Zlatan Ibrahimovic. Shaibu Ninja ambaye ameitumikia Yanga kwa msimu uliopita alifanikiwa kusajiliwa na klabu moja huko Marekani, lakini klabu hiyo kufikia jana wakaconfirm ama wakathibitisha kwamba watamtoa Abdalla Shaibu Ninja kwenda kwa mkopo na kuitumikia LA Galaxy inayocheza Major League Soccer pale nchini Marekani. Klabu hii inayotumikiwa na Zlatan Ibrahimovic ambaye ni mchezaji mkubwa na anafahamika zaidi duniani, kwani mchezaji huyu ameshawahi kuvitumikia vilabu vikubwa sana kama Inter Milan, Manchester United, FC Barcelona, Paris Saint-Germain na hatimaye akasajiliwa na Major League Soccer akiitumikia LA Galaxy. Sasa basi, Ninja atashirikiana moja kwa moja na nyota huyu wa Sweden katika kuitumikia LA Galaxy, kwani kwa sasa ni teammates ama ni wachezaji wanaotumikia timu moja. Hii inaweza kuwa ni ndoto imekuja kuwa kweli kwa Abdalla Shaibu Ninja ama kwa soka la Tanzania, kwa sababu kwa mchezaji ambaye anatoka Zanzibar, Tanzania kwenda kushiriki Major League Soccer kule Marekani, moja ya ligi kubwa zaidi duniani, ni kitu ambacho kinatia moyo na ni kuonesha kwamba soka letu la Tanzania linapiga hatua, kwani si kawaida wachezaji hasa wanaocheza nafasi za nyuma, ma central back, kuweza kupata nafasi ya kucheza ligi zinazotambulika zaidi duniani.
Sisi hatuna la ziada zaidi ya kumtakia Abdalla Shaibu Ninja kila laheri kwenye timu yake mpya hiyo, na tumwombee Mwenyezi Mungu aweze kutimiza malengo yake. Mimi naitwa Azar Ali na hii ni Azarsports.